Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa ulikutana na hizi taarifa katika siku mbili tatu hapo nyuma, taarifa za aliyekuwa beki wa klabu ya Simba Israel Patrick Mwenda, ambao mwishoni mwishoni mwa dirisha la usajili alionekana kusajiliwa katika klabu ya Singida Black Stars. Kulikuwa na taarifa kwamba Israel Patrick Mwenda ameipeleka FIFA klabu ya Singida Black Stars. Sasa leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Singida wameposti taarifa hii kwa umma ambayo inaelezea sakata zima la bwana Israel Patrick Mwenda. Nitakusomea hapa. Uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unapenda kuwajulisha wadau na mashabiki wetu kuwa tumeona taarifa zinazosambaa kuhusu maslahi ya mchezaji wetu Israel Patrick Mwenda tuliyemsajili msimu huu wa 2024-2025 kwa ada ya shilingi milioni 200. Makubaliano ya mkataba yaliweka kiasi cha pesa kinachotakiwa kulipwa kabla ya mchezaji kusaini ni shilingi milioni 140 ambacho klabu ilimlipa kama mchezaji anavyotaka. Kiasi kingine kilichobaki ni shilingi milioni 60 kinatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili. Huu ni utaratibu wetu kama klabu, na wapo wachezaji wengine waliopewa malipo ya utangulizi kabla ya kusaini na malipo mengine wanaendelea kupokea wakiwa wanaendelea na ligi. Kuna wachezaji wamepokea malipo ya awali 20%, wengine 40%, wengine 50%. Israel Mwenda amepokea milioni 140 kama kiambatanisho kinavyoonyesha na anadai milioni 60. Yeye amechagua kusubiri mpaka alipwe kwanza ndiyo ajiunge na timu, tofauti na wenzake ambao wanalipwa huku wakiwa kazini kama ilivyo kwenye vilabu vingine hapa nchini. Klabu itaendelea kufanyia kazi maslahi yake kwa mujibu wa makubaliano. Kwa kumalizia, sehemu ya ada yake ya uhamisho iliyobaki inatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili wake na mchezaji kujiunga rasmi. Uongozi wa klabu unamtaka mchezaji kuripoti kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya ligi inayoendelea, kwa kuwa mahitaji yaliyobaki hayakuwa takwa la mkataba kuwa alipwe kwanza ndio aungane na timu kambini. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars Sports Club Septemba 2 mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa iliyopostiwa na Singida Black Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram ikielezea sakata zima la mchezaji Israel Mwenda. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.